Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha sayansi na Mwalimu Tella, naomba niwakaribishe tena kwa siku nyingine, na leo tutakuwa katika somo la sayansi. Na somo la sayansi hili leo tutaangalia swali letu liko hapa, na hili swali linamlenga hasa mwanafunzi wa darasa la saba. Katika swali letu hili linapatikana katika umahiri mkuu. Umahiri huu tunaita ni kuchunguza na kugundua nadharia za kisayansi. Lakini katika umahiri mkuu tunao umahiri mahususi ambao tunasema ni majaribio ya kisayansi. Hata hivyo, katika majaribio ya kisayansi leo tutajikita zaidi katika nini? Leo tutajikita zaidi katika kutu na namna ya kuzuia. Basi moja kwa moja naomba tuingie kwenye swali letu, tuone swali letu linasema nini. Swali letu linasema chunguza kielelezo kifuatacho kuonesha hali zinazoruhusu misumari kupata kutu, kisha jibu maswali yanayofuata. Chunguza kielelezo kifuatacho kuonesha hali zinazoruhusu misumari kupata kutu, kisha jibu maswali yanayofuata. Maswali yetu kama unavyoona yako hapa, ambapo kuna kipengele A, B, C na D. Kwa hivyo maswali haya tutakuja tuyajibu baadaye. Turudi tena kwenye upande sasa wa kielelezo. Kielelezo kama kinavyoonekana hapa, tuna bika. Tuna bika A, tuna bika B na tuna bika C. Katika bika A kama inavyoonekana, hii bika yetu, ndani ya bika kuna nini? Ndani ya bika tunaambiwa kuna maji ya moto. Kama mshale ambavyo unaonesha kwamba ndani ya bika kuna maji ya moto. Lakini kwenye bika humo humo kuna misumari. Ipo misumari, lakini tuna mafuta. Mafuta haya yapo juu ya maji, yapo juu ya uso wa maji kama ambavyo yanaonekana hapa kwa kutumia hii mistari ya kujirudia hapa juu. Haya ni mafuta na hii ndio bika yetu. Tukitoka hapo tunakuja katika bika B. Bika B kama inavyoonekana vizuri, ndani ya bika kuna nini? Ndani ya bika kuna misumari kama ambavyo inaonekana, lakini ndani ya bika kuna maji ya moto kama ambavyo tumeona kwenye bika A. Huku pia kuna maji ya moto. Na mwisho katika bika C tunaona bika yetu hii, ndani yake kuna nini? Ndani yake tunaambiwa kuna pamba kavu. Pamba kavu, lakini vile vile kuna misumari, na mwisho juu ya bika yetu kuna mfuniko kama ambavyo unaonekana. Huu ni mfuniko ambao umefunika hii bika yetu. Sasa baada ya kuwa tumeona hiki kielelezo chetu kama jinsi kinavyoonekana, tunayo maswali hapa ambayo tutahitaji kujibu. Lakini kabla sijaingia kwenye maswali, ningependa nizungumze kidogo kuhusiana na dhana ya kutu. Tunaposema kutu maana yake nini? Kutu ni utando. Ni utando wenye rangi ya kahawia ambao hujitokeza katika vitu vyenye asili ya chuma. Na ili kutu iweze kutokea, ni lazima pawepo na vitu hivi ambavyo navisema. Lazima kuwepo na chuma, chuma ambacho pia tunaita iron kwa lugha nyingine, iron. Lakini kitu kingine ambacho kinatakiwa kuwepo ili kutu iweze kutokea, kuna kuwepo na kitu ambacho tunaita ni hewa ya oxygen. Hewa ya oxygen. Lakini kitu kingine ni maji. Maji au tunasema unyevu. Unyevu. Kwa hivyo tukiwa na vitu vya namna hii vitatu, tukiwa na chuma, na naposema chuma sio lazima kiwe chuma, inaweza kuwa ni kitu chochote chenye asili ya chuma, kwa mfano msumari ama nondo. Vitu vya namna hii vinaweza vikapata kutu endapo tu kutakuwepo na hewa ya oxygen pamoja na unyevu au maji. Sasa kutu hii ndio tunaosema ndio utando wenye rangi ya kahawia ambao unaweza kujitokeza katika chuma. Hicho kitu ndio tunaita kutu. Sasa pambano la kikemikali kati ya chuma, hewa ya oxygen pamoja na maji, ndio sasa tunapata kitu hicho ambacho kinaitwa kutu. Kwa hiyo kutu ni matokeo ya pambano la kikemikali kati ya chuma, hewa ya oxygen na maji. Sasa baada ya maelezo hayo mafupi, naomba tuende moja kwa moja kwenye maswali yetu. Kipengele A, swali linauliza lengo la kuchemsha maji yaliyomo kwenye bika A ni? Lengo la kuchemsha maji yaliyomo kwenye bika A ni? Bika A iko wapi?
Bika A ni hii hapa kama tunavyoiona kwenye mchoro wetu. Hii ndio bika A. Tunaambiwa ndani ya bika A kuna maji ya moto, maana yake ni maji yaliyochemshwa. Tuna misumari na tuna mafuta ambayo yako juu ya uso wa maji. Sasa swali linauliza, lengo la kuchemsha haya maji ni nini? Kwa nini maji yamechemshwa? Maji yamechemshwa kwa sababu ya kuondoa hewa ya oksijeni. Maana tunategemea kwanza maji yanachemshwa kwa sababu gani? Maana ndani kuna maji ndio, lakini ni ya moto. Ukiyachemsha maji maana yake unaondoa hewa ya oksijeni. Kwa hiyo hilo ndio lengo, lakini tutaendelea kuona na ni kwa nini sasa hewa inatoka vipi. Tutakuja tuangalie maswali kadri yanapokuja. Kwa hivyo lengo la kuchemsha maji katika elimu kwenye bika A ni kuondoa hewa ya oksijeni, ni kuondoa hewa ya oksijeni. Kipengele B anauliza sababu ya kuweka mafuta kufunika uso wa maji kwenye bika A ni sababu ya kuweka mafuta kufunika uso wa maji kwenye bika A ni kama tunavyoona kwenye mchoro wetu tena wa bika A, tuna mafuta ambayo yako juu ya uso wa maji. Sababu ya kufanya hivyo ni nini? Sababu ya kufanya hivyo ni kuzuia hewa ya oksijeni kuingia ndani ya bika, na ndio maana wameweka mafuta, kwa sababu mafuta hayawezi kuruhusu hewa ya oksijeni kuingia kwenye bika. Kwa hivyo jibu letu tunasema ni kuzuia hewa ya oksijeni kuingia ndani ya bika, ndani ya bika. Maana tunategemea kwamba kama hewa itaingia, kama hakuna mafuta haya kuzuia ambayo yanazuia hewa kuingia, maanake kama mafuta singekuwepo, maanake hewa ikiruhusiwa kuingia na maanake hewa ya oxygen itaingia, maji hata kama ingelikuwa ni ya moto, lakini hewa inaingia, mwisho wa siku misumari yetu ingepata kutu, kwa sababu tulisema mahitaji ya chuma kupata kutu lazima kuwepo na chuma chenyewe ama kitu chochote chenye asili ya chuma kama vile msumari, hewa ya oxygen kama itaruhusiwa kuingia pamoja na maji yaliyoko ndani, maana yake ni kwamba misumari yetu hii itapata kutu. Na sasa tumeweka mafuta kwa lengo kwamba tunazuia hewa ya oxygen kuingia ndani. Basi twende kwenye kipengele C. Anauliza sababu ya kuweka pamba kavu na kufunika bika C ni sababu ya kuweka pamba kavu na kufunika bika C ni nini? Bika C iko wapi? Bika C ni hii hapa kama jinsi inavyoonekana kwenye mchoro wetu. Tumesema ndani ya bika C kuna pamba kavu, kuna misumari na vile vile kuna mfuniko ambao umefunika hiyo bika C. Sasa swali linauliza sababu ya kuweka pamba kavu ni nini? Sababu ya kuweka pamba kavu hapa ni kwamba tunazuia hii mfuniko kwanza unazuia hewa kuingia, lakini na kuzuia maji yasiingie. Kwa hivyo pamba kavu itakuwa kama kuna unyevu utaingia, maanake utafyonzwa, utanyonywa na hii pamba, na hivyo unyevu huu hauwezi kufikia misumari. Na kama unyevu hautafikia misumari, maanake ni kwamba, maanake ni nini? Maanake ni kwamba misumari yetu hii haitaweza kupata kutu. Kwa sababu ya kuweka pamba ni kwamba ingawa kuna mfuniko umefunika kuzuia maji ama unyevu kuingia, lakini hata hivyo kama unyevu utaingia basi kwa kiasi kidogo sana, basi unyevu huu unaweza kufyonzwa na pamba, na hivyo unyevu huu usije kufikia misumari na misumari kuto kupata kutu. Kwa hivyo sababu yetu tunasema, jibu letu hapa tunasema ni kuzuia unyevu kufikia misumari. Hili ndio jibu sahihi. Sababu ya kuweka pamba kavu kufunika bika C ni kuzuia unyevu kufikia misumari. Na mwisho, sababu ya kutoweka mafuta kwenye bika B ni nini?
Sababu ya kutokuweka mafuta kwenye bika B ni nini? Bika B iko wapi? Bika B ni kama jinsi inavyoonekana katika mchoro wetu. Hii ndio bika B. Tumeona kwenye bika B kuna misumari, lakini kuna maji ya moto. Sasa kwa nini hatujaweka mafuta? Hatujaweka mafuta kwa sababu kuruhusu hewa ya oksijeni kuingia ndani ya bika B. Na kama tungeweka mafuta, maana yake tungezuia hewa ya oksijeni kuingia. Kwa hivyo basi, kumbe hatujaweka mafuta kwa sababu kuruhusu hewa ya oksijeni kuingia. Na kama hewa ya oksijeni itaingia kwenye bika B, maana yake ni kwamba kuna misumari ndani yake, kuna maji, ingawa ni ya moto yamechemshwa kuondoa oksijeni, lakini bado kwa kuwa tujaweka mafuta bado oksijeni itaruhusiwa kuingia. Na kama basi oksijeni itaingia, maana yake misumari yetu itapata kutu. Kwa hivyo sababu ya msingi ya kutokuweka mafuta kwenye bika B ni kuruhusu hewa ya oksijeni kuingia. Ni kuruhusu hewa ya oksijeni kuingia. Hiyo ndio sababu ya msingi ya kutokuweka mafuta katika bika B. Ninatumaini yangu kwamba mmefurahia sana kipindi cha leo. Basi niwakaribishe tena kwa kipindi kingine. Asanteni na kwaherini.